Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako tunakwenda kujifunza somo muhimu sana, hasa kuhusu maombi na Kristo Yesu na maombi, kwa kujifunza vitu ambavyo Kristo alivizingatia, vile ambavyo tumeviandikiwa kutoka katika maandiko matakatifu, ambapo ni namna ambavyo Yesu alivyoomba. Na sisi tunaweza tukawa na kitu at least cha kujifunza, na kuanzia hapo tukaanza maisha ya kuomba ama tukaongeza kwa wale ambao wameshaanza. Tupate kuomba. Tunakushukuru Mungu wa mbinguni kwa fursa hii ambayo umetujalia sisi wote kuweza kuwa hai hata dakika hii. Basi Baba, ninaomba kwa ajili ya anayesikiliza ukamjali kuweza kuelewa na akaguswe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ili aweze kuwa na maisha ya maombi ambayo yataleta matokeo chanya katika maisha yake na katika huduma yako. Ni katika jina la Yesu, amina. Tunataka kujifunza kwamba Kristo Yesu alitegemea zaidi maombi. Kwa nini Yesu alitegemea zaidi maombi? Kwa sababu alielewa umuhimu wa maombi. Na wakati mwingine sisi huenda tusielewe umuhimu wa maombi vile ambavyo Yesu alielewa, kwa sababu maombi ni pumzi ya roho. Maombi ni mazungumzo kati ya mtu na Mungu. Maombi ni njia ya kupokea nguvu ya Mungu ya kusaidia kutimiza majukumu yale ambayo Mungu amekuumbia kwayo. Kwa maombi ni mazungumzo. Yesu alikuwa na mazungumzo ya namna gani? Yesu alichukuliaje maombi? Na ni kwa nini na nini kilichotokea katika kuomba? Tukiangalia mfano, Yesu alikuwa na tabia ya kuomba kila siku asubuhi. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 35 imeandikwa hivi: hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka kaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko. Kwa hiyo Yesu alikuwa na kawaida ya alfajiri na mapema, maana yake enda saa 11, saa 10 au kabla ya hapo anaamka na kwenda. Lakini ukiangalia siku hii ambayo aliamka asubuhi, maana yake usiku wake alikuwa na aliletewa wagonjwa. Anasema kulipokuwa jioni na jua limekwisha kuchwa, walikuwa wakimletea wote waliokuwa hawawezi. Unaona? Sasa mfano saa 1 jua limekuchwa, alafu sasa wanaanza kuleta wagonjwa. Sasa sijui waliwaleta mpaka saa ngapi, na mpaka saa 4, saa 5 usiku. Amemaliza huduma, akaenda kupumzika kidogo, na saa 10 au saa 9 akaamka kwa ajili ya kwenda kwenye maombi. Alikuwa na muda kidogo pia wa kupumzika. Kwa hiyo alichukulia maombi kuwa serious kwa sababu alijua kwamba ni mawasiliano ya yeye na Baba, anahitaji nguvu, anahitaji kupata plan kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi unakuta anaambia ninachokitenda sio mapenzi yangu mimi, bali ni mapenzi ya Mungu aliyeko mbinguni. Kwa hiyo akutafuta mapenzi yako kwa sababu muda mwingi sana aliongea na Baba yake wa mbinguni. Kwa nasi pia imetupasa tunapoamka asubuhi basi kuwa na muda wa maombi. Tuangalie sehemu nyingine, kitabu cha Luka sura ya 11 ambako tunaona muda mwingine Yesu anakuwa akiomba. Luka sura ya 11 tunaambiwa jambo fulani hivi kuhusu Yesu kuomba. Mstari wa kwanza imeandikwa, ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe sisi kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake kusali. Kwa nini walimuuliza? Na kwa sababu waligundua utofauti wa maisha ya Kristo na jinsi alivyoyachukulia. Na Yesu aliishi na wanafunzi wake kwa maana ya wanafunzi ule uliokuwepo kipindi hicho, tofauti na wanafunzi wa sasa ambako ni importation of ideas kwenye kichwa cha mtu, yani ni kujaza, impartation, unajaza vitu kwa kumwambia. Lakini wanafunzi wa kipindi kile walivyokuwa, na baadhi ya shule schools sasa hivi zinatumia, lakini mfumo ulitumika zaidi kwenye mfumo wa elimu ambapo ilikuwa ni unakaa kwa mwalimu alafu unatazama kila kitu anachokifanya, maanake unajifunza mfumo wake wa kufuata vile anavyoishi. Hata ukiangalia shule za manabii, kwa hivyo wanaangalia manabii wanavyokuwa wanaishi, japo sio kwamba hutafundishwa, lakini mfumo lazima uishi na mwalimu, umwangalie anafanya nini, ili kupitia humo humo. Ndio maana nasema mtakuwa wanafunzi wangu, maana ya kuwa wanafunzi ndio hiyo. Mfumo uliokuwepo wa shule na tunasema school of thought. Lakini sasa kitu kingine, Yesu alikuwa akiomba Manake sio muda wote alikuwa mahali ambako wanafunzi hawezi kwa, manake hapa ni mahali ambako alikuwa anaomba umbali kidogo kutoka wanafunzi walipo, na ndio maana akaambia mwalimu, tufundishe sisi kusali. Lakini pia tuweze kuangalia muda mwingine ambapo Yesu alikuwa akiomba ni mchana. Kitabu cha Luka sura ya 5:16 kinatuambia Yesu aliomba, kuna muda mchana aliomba. Mfano mstari wa 16 anasema, lakini yeye alikuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba. Maana yake nini? Kuna wakati katikati shughuli Yesu anagundua ninahitaji nguvu zaidi. Ukiwa karibu na Mungu ukawa na uwepo wake, ukitokea ukapotea unajua ya kwamba umepotea, na ikitokea nguvu imepungua unajua ya kama nguvu imepungua, nasikia kuishiwa na nguvu ya Mungu. Ndio maana Yesu alisema nguvu zimenitoka, maana yake alisikia sense fulani ya power ambayo imekuwa released, ambayo yeye hakuwa planned na hiyo. Kwa hiyo sasa nachoweza kusema ni kwamba na Yesu alikuwa akijiepua, anaenda mahali anaomba. Kwa nini? Anahitaji kuwa recharged again, anahitaji kusikia sauti ya baba yake tena, anahitaji kujazwa nguvu tena ili huduma siku hiyo iweze kukamilika. Aliishi siku akiwa ameitoa kwa Mungu na maombi na nguvu na kila kitu, zote zilielekezwa kwenye huduma katika uwepo wa Bwana. Kwa nawe pia sio muda wote kwamba, sio kwamba uombe asubuhi peke yake alafu kisha omba asubuhi siku imeisha. Hapana. Basi tenga muda ambapo wewe binafsi utakuwa na muda wa kuomba hata mchana. Lakini pia wakati mwingine usitenge muda unapo feel sense, unaposikia kwamba unahitaji kuongea na Mungu muda fulani. Unaweza kama uko ofisini unaweka vitu pembeni, unatulia mahali, unainamisha kichwa chako kama hakuna sehemu ya kwenda, unaomba. Lakini unaweza ukatoka labda uko na gari au nje unatoka, unaingia ndani ya gari, unafunga, unaacha space labda kama ya kupumua ili hewa ingie, usiwe fainted, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unachokifanya unatulia, unaomba kwa dakika kadhaa au kama kwa lisaa, inategemea na ile nguvu ambayo Roho Mtakatifu anakubidisha kuomba. Hasa muda wa mchana akasema alijiepua na kwenda kuomba. Lakini kuna wakati Yesu aliomba usiku. Kitabu cha Mathayo sura ya 14 mstari wa 23. Kuna wakati aliomba jioni, lakini pia sio jioni tu, aliomba mpaka usiku wa manane. 14 mstari wa 23 imeandikwa hivi: naye alipokwisha kuaga makutano alipanda. Ni Mathayo 14:23. Naye alipokwisha kuaga makutano alipanda mlimani faragani kwenda kuomba, na kulipokuwa jioni alikuwako huko peke yake. Ni mara ngapi umekuwa na muda jioni kwenda mahali wewe peke yako kaongea na Mungu? Wale ambao wamepata bahati labda uko nje ya mji kidogo, unaweza ukasogea kashambani jioni. Nimepata uzoefu wa kufanya hivyo na actual, na ukweli niseme uhalisia, nguvu ya Mungu ilikuwa kubwa sana. Niliona matendo ya Mungu, niliona fadhili za Mungu, niliona uwepo wa Mungu na raha ya kuwa karibu na Kristo. Kwa hiyo kuwa na Mungu manake ni maisha ambayo ni uzoefu tofauti. Yani kusema mimi ni Mkristo sio uzoefu wa kama nasali dini fulani. Hapana. Sawa unasali dini fulani kwa sababu sema msiache kukutanika kama itavyo leo. Lakini unahitaji kuwa karibu na Mungu wewe binafsi, kwa sababu wokovu ni wa wewe binafsi na Mungu amekukomboa ili muwe na mahusiano ya karibu. Kwa hiyo sasa tenga muda jioni kwa mahali. Naona Yesu jioni alikuwa huko peke yake na kile chombo kilikuwa chafika katikati ya mabahari kikadhibika sana mawimbi, maana upepo ulikuwa mbishi. Hata wakati wa zamu ya nne usiku akawaendea. Kwa hiyo aliomba mpaka usiku sana. Kwa sasa nasi pia tunahitaji kuwa na muda wa maombi wakati mwingine usiku sana. Sasa ni usiku sana, mtu ameweka kama formula ya kwamba lazima siku fanye ni keshe. Hapana. Yesu kuna siku alipokesha na kulikuwa kuna urgent need. Yaani mfano tukio lililokuwa linakabili lilimhitaji aombe usiku kucha, ambayo mojawapo ilikuwa ni tukio la kuchagua mitume, ambako alihitaji nguvu zaidi kuchagua wale, kwa sababu angekosea tu basi ilikuwa ni taabu. Sasa Yuda ilikuwa ikwaje? Basi Mungu anajua ilivyokuwa Yuda akaingia, lakini anasema walioletwa na Mungu walikuwa 11. Yuda alijiingizaje sijui. Sasa nachoweza kusema ni kitu kimoja, ya kwamba kukesha sio kosa, lakini sasa unapoifanya kama custom, unapoifanya kama desturi, unapoteza maana ya ukiroho.
Sasa kinachopitiliza ni wewe unaye kesho unajiona kuwa bora kuliko mwingine, kwa sababu imeshakuwa ni mfumo wa kidini. Ndio maana ile kukesha kwa sharti la siku fulani, siku fulani, sio mikesha, inakuwa na madhara kiroho, kwa sababu utajisikia kama wewe uko sawa kwa sababu umeomba kama kawaida ya kidini. Lakini tofauti na mtu ambaye ameamua kukesha siku hiyo kwa sababu kuna jambo fulani alihitaji, anahitaji Bwana afanye, au anahitaji uwepo wa Mungu kiasi fulani, ambapo sasa kuna jambo inanikabili, nahitaji Mungu kusikia jambo fulani, anaamua kukesha sio kwa sababu ya kutimiza ratiba, bali kwa sababu siku hiyo kuna jambo, na Mungu anapolijibu kwa muda huo anaweza kulala hata wakati huo kama okay, nilichokuwa nakihitaji nimeshasikia, Mungu ameshuka ameniambia, there's no need, hakuna haja mimi kufika mpaka asubuhi au kufika mpaka saa 4 usiku, whatever. Kwa maisha ya Kristo sio maisha ya kawaida, ni ya kawaida au desturi fulani. Ni maisha ya kujua kwamba ninafanya kitu fulani kwa ajili ya mahusiano yangu na nani? Na Mungu. Kwa hivyo ni vitu mojawapo vya kuzingatia. Lakini kitu kingine ambacho Yesu alisema kuhusu maombi ni hiki hapa. Kitabu cha Luka sura ya 22 mstari wa 40 imeandikwa hivi: alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Sababu nyingine ya maombi ni kuto kuingia majaribuni. Sasa mtu anaweza akaniuliza au akauliza, inakuwaje maombi yanakuzuia usiingie majaribuni? Na kuna mahali imeandikwa katika sala ya Bwana, tuepushe na yule mwovu, si ndio? Sio tukaingia usitie majaribuni. Maombi yanakulinda kuingia majaribuni kwa maana gani? Unakuwa karibu na Mungu kiasi kwamba kuna vitu hutajaribiwa kwa sababu ya uwepo na nani? Na Mungu. Fikra zako zinakuwa juu. Ndio maana mahali fulani Paulo anaambia basi msitazame mwili hata kuamsha tamaa zake, bali enendeni katika roho na kamwe hamtazitimiza tamaa za nini? Za mwili. Kwa sasa unavyokuwa katika maombi mara nyingi, unapokuwa katika ukaribu wa kuongea na Mungu mara nyingi, ni kwamba tamaa za mwili zinakuwa zimewekwa chini, kwa sababu akili yako inaenenda katika roho. Kuenda katika roho ni ile kukaa katika uwepo wa Bwana na kuishi sasa neno la Mungu, ukimtafakari Mungu na uwepo wa Mungu. Na sijui nimeeleweka kwa style hiyo ambao unaweza ukapata picha. Kwa hiyo maombi yanakusaidia kutokuingia majaribuni, kwa maana unakuwa karibu na Mungu zaidi kiasi kwamba mwili unakuwa chini ya control ya roho. Mwili hauwezi ukakutawala, maanake wewe ndio unaotawala mwili kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwa maana hiyo hutaingia majaribuni wewe mwenyewe. Mfano, kuna wakati mtu anaweza akakutukana, lakini ukiwa rohoni ni maanake unaweza ile tusi, kwa sababu nafsi, unajua unapotukana ukasirika ni ishara ya kwamba wewe unaona kama mtu amekudharau wewe. Wewe ni mtu fulani, alafu sasa anakuchukulia tofauti, una react, si ndio? Au mtu anaposhindwa kufanya jambo fulani au anaposhindwa kukuinua mahali ambako ulitegemea mtu akusifia, alafu asipokusifia, kuna watu ana viburi. Kwa hiyo unakuta kwamba takiwa utaje labda vyeo vyangu hivi, lakini mwisho wa siku nasikia vibaya. Ni kwa sababu tu bado hujafa kwenye utu, hii kutaka mambo ya kimwili, naona. Kwa lakini ukiwa rohoni, manake hiyo vitu havina maana kwako. Ndio maana Yesu alitukanwa, Yesu alitemewa mate. Kwa Yesu aliishi nje ya uwezo wa mwili. Yaani maana yake alimtegemea Roho Mtakatifu kwa 100% kiasi kama mwili haukumcontrol. Naona. Kwa ndio maana nahitaji kuomba ili kupata uwepo wa Bwana au uwepo wa Yesu Kristo, ujazo wa Roho Mtakatifu, ili tusiingie wapi? Majaribuni. Ukikaa na Kristo, maana yake kuna majaribu mengine hutaweza kuingia kabisa. Mfano kukosa imani, kuiba, mtu anaingia majaribuni kuiba kwa sababu haamini. Basi ungeamini Mungu au Mungu hiki kitu atatoa, basi hutaiba au hutadanganya. Unadanganya kwa sababu au tamaa za macho. Wakati mwingine ukiwa katika uwepo wa Mungu, unaongea na Mungu muda wote, kuna baadhi ya tamaa za macho au kama sio zote hazitakuja kabisa, sababu ubongo wako una focus kwenye kitu kingine. Yaani akili yako imetazama vitu vya juu mbinguni na wala sio vitu vya wapi? Vya hapa duniani. Na kwa hiyo ndio maana tunahitaji sisi kuwa karibu na nani? Na Mungu. Maombi sasa, una mtu sasa, maombi ninaombaje huo muda wote? Nakwambia niombe niombe muda wote, naomba nini? Maombi sio kutaja vitu unavyovihitaji. Yaani mtu mwingine anasema basi muda wa kuomba ukifika naorodhesha, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki, nahitaji hiki. Hapana, Mungu sio duka.
Maombi ni mazungumzo kati ya wewe na Mungu ambako unaweza ukamwambia lolote. Sasa kama wewe maombi yako yamebase kwenye vitu, utafika muda utaacha kuomba, kwa sababu in case hiyo vitu vyote ukiwa navyo unavyovihitaji, utaombea nini? Na je, ukiomba usipovipata utakata tamaa au utadumisha kuomba kwa sababu maombi yako wewe ni ya kutaka vitu? Lakini ikiwa mahusiano yako na Mungu ni ya mtu na mtoto, ni ya mtoto na baba, maana yake wewe unakwenda kuongea naye. Sawa, unaweza kukuta katika muda mwingi ambapo wewe unaomba, ni muda kidogo sana unaombea vitu. Muda mwingi sana unaombea watu, muda mwingi sana unaombea roho yako, muda mwingi sana unaombea kumfahamu Mungu sana, muda mwingi unaombea kazi ya Mungu iendelee mbele. Unaona? Kwa hiyo unaweza ukajikuta mara nyingi unaongea na Mungu sio kwa maana ya kutaka vitu, kwa maana tu ya kufanya mahusiano yawe bora. Umesoma mafungu fulani hujayaelewa Mungu anamaanisha nini hiki. Kuna wakati umekosea, unasikia uwepo wa Mungu umekuacha, unakaa chini unatafakari, nimempoteza wapi, nimekosea wapi. Unazungumza naye, anakueleza, anaambia hili, unaleta wazo hili, mnalichakata na kupa majibu na hivi. Kwa hiyo maombi sio formula fulani ambayo unaweza ukaipangilia, ni just mazungumzo ambayo mazungumzo yanaga maneno yaliyopangiliwa. Kwamba unaenda kuongea na mchumba wako then unakuwa umeshapanga, nitaongea hivi, toka nitaongea hivi, nitaongea hivi. Kila siku au maneno yale yale, sio mazungumzo. Maombi mazungumzo kati ya wewe na nani? Na Mungu. Kwa lazima nawe pia uya structure maombi katika mfumo ambao unaongea na Mungu kama nani? Kama rafiki. Kwa maombi yatakusaidia ukiamua kufanya hivyo. Je, maombi ni kwa ajili ya miujiza? La hasha. Miujiza maana yake ni tatizo limetokea, Mungu anatafuta njia ambayo inahitaji matokeo ya ghafla, ambayo inahitaji nguvu ya kiungu ya kuingilia ghafla, na Mungu atafanya. Kwa hiyo omba kama sehemu yako ya maisha ya mazungumzo yako na Mungu. Pale ambako miujiza itatokea utamtukuza Bwana, isipotokea miezi mingine itatokea na hutajua kwa sababu umeshafika sehemu umezoea. Mfano, Kristo uponyaji haikuwa kwamba ni kitu ambacho alikuwa anashangaa, ilikuwa ni kitu cha kawaida kwake. Unaona? Kugusa mtu mgonjwa alikuwa anashtuka, wow, this is it. Lakini yeye ilikuwa ni kawaida, ni maana yake ilikuwa ni ndio maisha yake. Kwa nasi pia inabidi tufike mahali ambako tunakuwa na maombi, tunatengeneza mfumo wa kuwa karibu na Mungu bila kujali changamoto tunazozipitia. Maombi hayapo ili kutatua matatizo, kwa sababu matatizo yapo tu, na wakati mwingine matatizo yanakuja kwa sababu hatuombi, ili angalau basi tuwe karibu na nani? Na Mungu. Lakini wakati mwingine Mungu anaruhusu matatizo kwa maana ya kukuza imani yetu, kutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Au wakati mwingine matatizo yanakuja kama challenge ambayo shetani ametuataki mwenyewe. Kwa kuwa na maombi kwa lengo la kumfahamu zaidi Mungu muda mwingi sana, usiweke dakika sana kwamba si masaa matatu kwa siku, si masaa mawili, kwa nini? Ukiwa na mahusiano na Mungu uhitaji vitu kama hivyo. Imagine tu kila siku asubuhi uwe na muda wa kutosha. Yaani muda wa kutosha inamaanisha muda wa kutosha asubuhi. Sio naomba dakika 5 nakimbia. Hata kama nimesema muda sio hata, lakini unaongea na rafiki yako tena siku ambayo unahitaji kutembea naye siku nzima, unahitaji plan, unahitaji baraka zote asubuhi, alafu unaamka dakika 5 nakimbia. What? Hujaongea, hajaongea, hujasikiliza, hujatulia, hujatafakari. Unaona? Kwa hiyo unahitaji, hujasoma bado, hujasoma Biblia. Kwa hiyo unahitaji muda mwingi sana wa kuongea na Mungu, hasa asubuhi. Mchana pata muda, jioni pata muda, lakini asubuhi ni constant. Usiache kila siku asubuhi ili ujenge uzoefu wa kumfahamu Yesu zaidi. Naongea naye, ombea watu, jiombee wewe mwenyewe, na pia ombea huduma yoyote ile ya kimungu. Pia ombea kazi zako, ombea watumishi wenzako. Hivyo, yaani unaongea na Mungu kama rafiki, alafu uzoefu utakuwa ni sawa na kuogelea au kucheza mpira. Ni kwamba unaanza kidogo, baadaye kadri unavyocheza ndivyo unavyogundua vitu vingine. Kadri unavyojifunza kuogelea ndivyo unavyogundua mbinu nyingine zaidi. Kwa hiyo ni maombi ni hivyo hivyo, wewe anza na vile kile unachokijua. Alafu mengineyo utajifunza kadri siku zinavyokwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niwatie moyo ndugu watazamaji ambao mmetazama, anza mfumo wa maombi. Kuanzia leo tenga muda wa maombi, kuongea na Bwana. Utaona mabadiliko, utapata amani, utasikia uwepo wa Mungu. Na jambo la muhimu sana ni uwepo wa Mungu. Jambo la muhimu sana ni uwepo wa Mungu. Ndilo jambo la, na kitu ambacho kilimtesa Kristo Sio makofi, sio nini. Kilichomtesa ni kukosa uwepo wa Mungu dakika za mwisho dhambi zilipokuwa juu yake. Na ndio kilichomuumiza kuanzia bustani ya Getsemani, ya kwamba ninakwenda kutengana na Baba. Kwa nasi pia inabidi tuumie sana ambako tunaweza kuishi bila Mungu. Tunapoweza kuishi huku tunajitegemea, tunaweza kufanya kila kitu wenyewe. Huo ni muda wa hatari zaidi, kwa sababu hatari yake kuirudisha nyuma ni kazi ngumu sana. Kuishi maisha ambayo unaweza kufanya mambo mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana inabidi ujitahidi kuhakikisha unakuwa na uwepo wa Mungu, ambako kila kitu unachokifanya kimeruhusiwa na Mungu. Ndipo utakuwa na amani na furaha kwenye maisha yako. Lakini ukitembea peke yako, ndugu yangu, na Mungu kaja kukutana naye huko mbele na akakwambia huko ulikopita umepita mwenyewe, utajuta kupoteza muda kufanya mambo kama ulivyoona vema. Nadhani siku nyingine tutajifunza zaidi kwamba kwa nini unahitaji kutembea kwenye mipango ya Mungu na sio kwenye mipango yako. Lakini zaidi leo itutie moyo kwamba tuwe na muda wa maombi, tutafakari neno la Mungu, maombi muda wote, maana yake yatufanya tunakuwa hai kiroho. Asante, basi kumbuka kusubscribe, kushare, kulike na comment ikiwa uko na swali au una jambo unahitaji kulifahamu zaidi. Na Mungu akutie nguvu. Basi asante Bwana, tunakushukuru kwa sababu wewe umekuwa mwema. Na somo hili fupi kama sio refu, basi Roho Mtakatifu maneno hayo akatie muhuri katika moyo wa msikilizaji na mtazamaji, na amwelezee kwa uzuri zaidi, maana yeye ndiye ajuaye kufundisha, ili aweze kujifunza, lakini pia akaanze maisha ya maombi. Mtie moyo, kwa sababu shetani hapendi watu wa maombi, lakini wewe unaweza kumtia moyo binadamu akaomba, na unajua maana ya kuomba zaidi kuliko hata mimi. Asante kwa sababu utatenda zaidi ya vile ninavyoweza kufikiri, na matokeo utayajua sasa, mengine katika ufalme wako ujao. Ni katika jina la Yesu, amina. Basi nikutakie siku njema mpendwa rafiki. Mungu akubariki. Amen.